I say utajiri huu una siri nzito sana na mpaka tunaendelea kushangaa. Hii ni baada ya kuendelea kupata information mbalimbali kuhusiana na P Diddy. Subscribe hapa King Soloko TV na kupa full information. Unamwona hapo pichani ni P Diddy akiwa na Justin Bieber kipindi hicho akiwa na miaka 15 tu, ambapo kuna video ambayo ameshare nasi hapa. Justin Bieber amesema Masaro bana 8 nikiwa na P Diddy. Maana yake huyu jamaa ameshajenga bonge la mjengo pale kwake, na kila mtu anaenda pale huwa kuna masharti ambayo anaenda kumpa ndipo amtoe kimuziki. Tufahamu ndogo amehaswa sana namna ya kuingia kwenye game, na charts nyingi zilianza kumtaja kuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye charts za Billboard pamoja na tuzo mbalimbali, ikiwepo tuzo hii ya Grammy ambayo jamaa huwa anaitoa, lakini pia ana record label yake ambayo alitoa pale. Na usimamizi huu ulikuwa unafanywa na Usher nje na Diddy. Usher alikuwa pale akimsimamia dogo namna ya kurekodi nyimbo. Walikaa zaidi ya siku mbili. Manake masaa 48 ni siku mbili pale. Alright? Sasa sad news ni kwamba huyu jamaa Diddy alikuwa na tabia ambazo zilikuwa zinaleta shida sana na ambazo zimeanza kureveal sasa hivi tumeanza kuzijua ni tabia za ushoga. Maana yake kuna wasiwasi mkubwa ambapo dogo Justin Bieber alifanyiwa ukatili wa kufanyiwa ushoga. Alright? Na hii ni sad news kidogo, ambapo Justin Bieber mpaka sasa hivi alikuja akashare video unavyomuona hapo akiwa analia. Ni vile vitu ambavyo akisema akivikumbuka miaka kadhaa alivyofanyiwa mpaka kufika hapa alipo, huwa vinamfanya apate changamoto kubwa sana katika maisha yake. Maana yake ni kumbukumbu ambayo haifutiki, kana kwamba hata mpenzi wake wa kwanza Selena Gomez alipokuja kugundua kwamba boyfriend wake ashai kwenda kwa Diddy na wakafanyiwa nini, uhusiano ulikufa. Ndio maana alianza kulialia kwamba mimi sio mwanaume tena na najitahidi namna ya kufanya ili kusudi kuweza kutoa hii hali kwenye kichwa, lakini haiwezekani. Kwa maelezo ya Justin Bieber kwenye mtandao wa X kipindi hicho alishia kusema kwamba amejaribu kutumia madawa mbalimbali ya kufuta hiyo kumbukumbu, lakini bado kumbukumbu inakuja. Nje na msanii huyu Justin Bieber kuna Jay-Z ambao tunamuita ni God of the world kwa sasa hivi kwa kufanya vizuri kwenye charts mbalimbali na utajiri alionao, lakini naye pia amepita kwenye mikono ya Diddy. Diddy ni kama shetani au Illuminati fulani hivi ambaye amepewa kazi ya kutake soul. Manake pale wasanii wengi wanaenda pale kuuza roho zao kwa ajili ya utajiri, na ikusudi uuze roho yako lazima kuingilie kinyume na maumbile, ambapo hii ni video ilisambaa ambapo Jay-Z alijaribu kujitetea kwenye mitandao ya kijamii kwamba walibusiana na Diddy kwa bahati mbaya tu, lakini hamna kitu kama hicho my friend. Hii ni kitu ambayo inaonyesha jinsi gani haya mambo sasa yamebidi yawekwe hadharani. Hii ni baada ya kukamatwa kwa Diddy. Amekamatwa Diddy, tumeanza kujua kila kitu, zimeanza kuvuja clip mbalimbali, huku pia na clip ya Diamond Platnumz ikivuja na yenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa. Lukamba amejaribu kuelezea, lakini ameelezea nusu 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 nusu, lakini pia na video clip hiyo imeshavuja. Pia nje na video ya Diamond iliyovuja ni video ya Burna Boy imevuja, video ya Wizkid imevuja. So unaweza kuona wasanii wengi Afrika ambao leo tunaita ni making wa Afrika wamepita kwenye mikono ya Diddy na kufanyiwa vitu vya hovyo hovyo. Leo hii tunawaona ni mashujaa wanafanya vizuri, lakini kuna siri ambazo hawezi kuzizungumza wao, vitu ambavyo wamefanyiwa kwa ajili ya kufika hapo walipo. Ndio maana wengi huwa ni wakali, wengine huwa wanasema huwezi ukajua Mungu amepanga nini. You know, the successful is process. Process maana yake ukitaka ufanikiwe kiuhalali inatakiwa ufuate process ya Mungu ambayo ameweka, kwenda hatua moja baada ya nyingine kidogo kidogo. Lakini ukitaka mali za haraka ndio kama hivi. Lakini msanii wa Marekani Kanye West amejaribu kuzungumza kwamba hii issue sio kuizungumzia sana, na wengi wakaona kwamba ni kichaa hafai, akisema kwamba hawa watu wa Illuminati ambapo miongoni mwapo ni P Diddy, wao huwa wanafanya namna fulani hivyo, wanamvuta mtu, wakishamnufaisha wanamtumia wanavyomtaka, baadaye wanakuja wanambwaga. Maana yake nje na tu na kufanya nao haya mambo ya ushoga, huwa wanawarekodi video. You know, kuna mtandao unaitwa dark web. Dark web ni mtandao ambao una video chafu namna gani? Yaani hii ambayo tunatumia hii ni surface web.
Ambayo ni salama, ambayo ina sheria kwamba ukiweka video fulani hivi ambayo ni ya ngono unazuiliwa, lakini kuna dark web kule, ili kusudi uzione zile video lazima ulipie fedha fulani, pesa ambazo ndo wanaingiza hawa watu kina P Diddy. Manake huwa anafanya ngono na wanawake, anafanyisha ngono wanaume wenzie, wengine wasanii wakubwa wa Afrika na nje ya Afrika, halafu zile video zinauzwa kwenye ule mtandao wa dark web, na kule kuna sheria yako, huwezi ukadownload vivi hivi. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu maarufu wanavyohangaika kupata umaarufu ambao wako nao huu, hasa wakitumia njia ya shortcut. Nini maoni yako? Toa comment yako, usisahau kusubscribe na kushare zaidi hapa King Soloko TV. Sisi tumeamua kushare kitu ambacho tunakifahamu. Thanks for watching.